Usieshi. Haya, mataifa yote kuwa wewe ni ndiyo, imba tu makabila na makabila yote. Yeah. Kuwa wewe ni Bwana. Yeah. Yeah. Yesu wastahili heshima. Imba tu, imba tu. Yeah. Wewe, yeah. Yesu, Yesu wastahili. Satadeni mali ya kanane. Ah. Ndio. Jina lako Yahweh. Shada kama mumosibeliane. Ah. Ah. Yesu. Yesu. Ah. Ah. Yesu. Ah. Shikabotas. Kifabula diskati. Riko fumpekatas. Sikoruamos. Yeshua. Yeshua. Yes, yes, Jesus. Ah. Somebody money get the Messiah. We call yes, yes, Jesus. Jesus. Nasikovua mamolada. Kuria masepa kambambo. Ritando posafuka pakadai. Sananani skomile kubale libos kamime mamu salideanos. Amamamamandi agu gediganeas. Simimi andobusiadae. Hey, Minister everyone. Shanda sus kando scarf. So there is power in the name of Jesus. And there is fire in the name of Jesus. Shana moandos kegarababuadeske monda barado fokukobali abandi lomas. Shana kadera barotas kavima monde dabade kopato live moandi kabelikia doda bisivika monabo gadili dados tenia mogavi ade doba skade la gova bole la desita kova momandi datika doga vilandi koade astiga fomena mondia de gadi kikoridina momomviande kadio vabalia giga dorite vamuma makika do vibe la dusteli kapa. Biblia inasema wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa. There are some people here, their ministries died a long way. They are here but their ministries died. Wako hapa lakini huduma zao zilishakufa muda mrefu. They are here but their ministries died a long way. So we call upon restoration. When my brother here was singing about restoration, I heard that we must restore our ministries. Some of people here are broke. Inua tu mikono yako juu. Ministers, sogea tu huku mbele. Don't be afraid. Sogea huku mbele kabisa. Biblia inasema wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa. Wamekufa. Wanaposimama hapa mbele it's like wako hai, but in their spirits are dead. Na ukifika hapa uanza kujiungamanisha tu. Nguvu tayari iko hapa. Satofi mamoma ande akastadiga. Rikamoma mabotakati. Anzeni tukuwekea mikono watu. Shandamo watumishi wa Mungu, wekeni watu mikono. Don't even be afraid. Shaka dabali adas. Hamomakates. Tilambokantes tagaviledas. Timombiligadeto selegabude. Pandori kaskate kakaka. Teikofende akakatua. In the name of Jesus, my ministry will prosper. I speak in the name of Jesus. Huduma yangu haitakuwa mfu kwa jina la Yesu. Samemo paputa kafakata. Senti kakuka fafigala. Usilishangae, pray, ombea huduma yako. Ombea kila kitu kiko ndani yako. There is something in you. You are not empty. You are not empty. Something was installed in you. Sakati ovakai. Kwa jina la Yesu Kristo. Something is in you. You are not empty. I know there is something in you. And you must pray for it. That fact, Biblia inasema kipawa ni kama kitu cha thamani machoni pake aliye nacho, kinapogeuka anafanikiwa. Father, in the name of Jesus Christ, ninafahamu ulipokuwa ukiniwazia mafanikio uliweka kipawa ndani yangu, uliweka huduma ndani yangu, lakini kuna mambo mengi yamezuia kipawa changu. Wakati mwingine hofu imezuia kipawa changu. Aikataskekakakatakatai. Wale ambao wanazuiwa na hofu, masai katakea, mamai katakea, mavai katakea, malai ina maua tatafakaka. Kila kinachozuia hizo huduma hakitazuia tena. Si manofukatakia. Yesu litakaposimama wewe utaonekana. Mazima movivi kidia. Sitatembea peke yangu. You will always walk with me.
You will always appear when I appear. Nikizungumza Yesu utakuwepo. Wherever your presence is no more, my legs will bring your presence. Mahali ambapo uwepo wako hautakuwepo, mimi nikifika ndio watu watasema uwepo wako umefika kwa damu ya Yesu Kristo.
Inaingia nguvu ya Bwana, nguvu inaingia, nguvu mpya, nguvu mpya, new beginning, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, ndio nguvu mpya inaingia, nguvu mpya inaingia. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, ndio, ndio, Roho wa Bwana anaingia, Roho wa Bwana anaingia, Roho wa Bwana anaingia.
Everywhere. Everywhere. Ndio.
Wewe unayezuia, wewe unayezuia, wewe unayezuia kukua kwake, wewe unayezuia, wewe unayezuia, power, nguvu ya Bwana inaingia, nguvu ya Bwana inaingia, nguvu ya Bwana inaingia, nguvu ya Bwana inaingia.
My presence will definitely mean your presence. Your presence will simply mean my presence. And my presence will simply mean yours.
Anaendelea mbele, anaendelea mbele, anaendelea mbele, anaendelea mbele.
I will not entertain in the name of Jesus.
Ewe kikwazo, ewe kikwazo, ninakuona. Ewe kikwazo, mwachilie, mwachilie, mwachilie.
I will not entertain. I will not entertain. I will walk by fire. Wherever I go, victory goes. Wherever I go, your presence goes. Wherever I go, victory goes. Wherever I appear, you're there. Ndio. This is your time. Usiku haukuwa bure huu. Huu usiku ulikuwa ni kwa ajili yako. Ndio. Samama kapaka bila kafa pia. Ukisikia kuchoka usiache. Anasema huwapa nguvu wazimiao. Huwapa nguvu wazimiao. Watatembea wala hawatachoka. Watapaa juu kwa mbao wala hawatachoka. Sanefakadida brandi viaka. Zivalia makatekof. Mtu mmoja msaidie pastor pale. Shalifemba kukafukate. Ama mwania gavubia nanos.
Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Endelea tu kujiachilia mbele za Bwana.
Endelea tu hapo hapo. This is your time.
Penyo, utaona mpenyo, utaona mpenyo.
Hapo hapo.
Simwangalie jirani yako, simwangalie jirani yako. Oh, Ramana shakana. Oh. Hebu endelea tu kumwadhimisha Bwana, endelea tu kumwadhimisha Bwana, utaona nguvu inakushukia, mwanzo mpya kwenye huduma yako.
Ndio. Uliomba na yule kijana yule kule mwisho. Ha. So mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue ili wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue ili wewe uongezeke. Yani mimi nipungue, wewe uongezeke. Aya, mimi nipungue ili wewe uongeze. Yani mimi nipungue ili wewe uongezeke. Mimi Mungu ni apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda. Nalipotea, imba tu. Ninalipotea
Katika dhambi nikawa mtumwa wa shetani.
Akaja Yesu peke yake.
Akaja Yesu kunikomboa, nikawa mtumwa.
There's something here. Thank you, Lord. One thing I would like to say. Jambo moja tunataka niseme. For the glory of God. Sisi tumekuwa washamba sana, Wakristo wengi, wa kutap in kwenye utukufu wa Mungu, wa kuingia kwenye glory. Kwenye ibada tunavyokuja kama hivi, it's not all the time nguvu ya Mungu itakuwa ikishughulika na watu. It's not all the time. Biblia inasema kwenye lile birika pale, ilitokea wakati malaika akashuka akatibua maji. Na Biblia inasema aliyekuwa wa kwanza kuingia. Moja, haikuwa wakati wote, ilikuwa kuna wakati fulani, lakini yalikuwa yakitibuliwa pia. Kulikuwa na mashindano ya kuwahi kuingia, anayekuwa wa kwanza. So please, nikuombe, tunapokuja kwenye ibada kama hizi, sio wakati wote Mungu huwa anatuhudumia, lakini uwe mjanja kusense maji yanapotibuliwa, uwe wa kwanza. Please, hakikisha sana, kwa sababu unaweza ukajikuta umerudi nyumbani haukuhudumiwa kabisa kwa sababu ya ushamba wa kushangaa. Kumbuka, sio wakati wote, ilitokea wakati ule wakati maji yanapotibuliwa, you must be sharp in spirit ku notice kwamba maji yametibuliwa, you tap in kwenye ile grace. Ukichelewa umeachwa na hiyo neema. So please, nimesikia tu kusema ili tunapokuja kwenye ibada nyingine, wakati mwingine watumishi wa Mungu wanaposimama wakianza kuabudu, you can sense the grace, you tap in bila kumwangalia jirani yako, you connect. You connect. Why? Because unakuwa wa kwanza kuingia. It's not all the time. Please hear this. Huwa haitokei wakati wote, but there is a time. Kuna mdada anatamani mtumishi wa Mungu umuombee. Yule pale, yule ndo alilidi ule wimbo wa kwanza kabisa pale, si ndio? Si ndo huyu mtu wa Mungu. Wewe sina shida na wewe, unajiweza. Nataka huyu mtumishi wa Mungu, pray for huyu mdada. He's a special person. Just pray. Welcome.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye Wa amani, wewe tu peke yako.
Usisubiri mwana wa Mungu. Don't stop, don't stop. Speak in tongues. Ile neema inashuka kwako, ile neema inashuka kwako, ile neema inashuka kwako.
Wewe Bwana, wewe ni sababu ya uhai wangu, wewe ni sababu ya uhai wangu, wewe ni sababu ya uhai wangu.
Uliokuwa ukiitaka kwa muda mrefu, umeitafuta kwa muda mrefu, ile neema inashuka, ile neema inashuka. Aya, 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 aya. Ile neema inashuka, ile neema inashuka, ile neema inashuka.
Sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Kuwa mjanja kuipokea, kuwa wa kwanza. Maji yalipotimuliwa, maji yalipotimuliwa, aliyekuwa wa kwanza ndiye aliyepokea, aliyekuwa wa kwanza ndiye aliyepokea.
Ni wewe tu peke yako,
Kuwa wa kwanza kupokea, kuwa wa kwanza kuingia kwenye maji.
ni wewe tu, ni wewe tu.
Hayo ni maji ya uzima, hayo ni maji ya uzima. Ukiyapokea hayo maji utaishi milele, utaishi milele.
Ndiye mwamba, ni salama,
Hayo ni maji ya uzima. Yuko hapa, yuko hapa. Kuwa wa kwanza kupokea, usishangae. Kuwa wa kwanza kupokea, usishangae.
salama, ni salama, ni salama. Hey, mwamba. Hey, kwake Yesu nasimama. Hey, ndiye mwamba, ni salama kwako Bwana. Oh, hey, ndiye mwamba, Bwana. Inua mikono yako tu, inua mikono yako tu. Oh, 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 oh. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni kwamba ni kwa wewe tutatua mizigo yetu kwako, tutatua mizigo yetu kwako. E Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa Bwana. Ini papo
Wakati mtumishi wa Bwana atakapokuwa anaendelea kuomba, ninasikia sauti ndani yangu.
afura
Vijana wote kutoka mkoa wa Pwani tusogee hapa mbele, na watumishi wa Mungu tutakuja hapa. Tunahitaji ile grace ya kutembea pamoja na Mungu. Tunahitaji ile neema ya kukaa pamoja na Mungu.
afura
Tumeitamani kwa muda mrefu. Huu uwe ni mwanzo mpya. Upo huko ni kijana kutoka Kiluvya na Kibaha, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Alafu wachungaji pamoja na watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Mboto pamoja na kina Lich, tutakuja hapa.
ini papo Johnny,
Remnant kutoka Kibaha na Kiluvya tusoge hapa.
oh, Johnny, oh,
Sikia hii. Wakati Mungu ameweka neno ndani yetu na kusudi na mtumishi wa Mungu Dickson ya kuandaa ibada hii, hatukujua Mungu atafanya jambo gani, atafanya kwa wakati gani, atafanya kwa majira gani. Tuliandaa kwa imani, tukamwambia Mungu, wewe ndiye utakayewahudumia watu wa Kibaha, Kiluvya, popote pale wengine wanapotokea Dar es Salaam, Kigamboni, watakaofika kwenye hema ya kukutania. Tulikuwa na ujasiri, wakati mwingine hatukuwa na fedha. Tunakaa na mtumishi wa Mungu mpaka saa 6 za usiku. Hawa watumishi wa Mungu wengine ni mashahidi. Tunapambana, jambo hili liende hivi liende hivi. Watumishi wa Mungu, tunahitaji neema ya fedha, tunahitaji neema ya kutembea na Mungu. Tunamwambia Mungu usiku wa leo tumechoka kutembea kwenye viwango vidogo katika jina la Yesu. Tumechoka kutembea kwenye viwango vya kuokota okota hiki na kile. Tunataka tukifanya tukio tunalifanya uwanjani, tunakuwa na mziki wa kutosha, tunakuwa na waimbaji wa kutosha, tunakuwa ibada inakuwa na nguvu za Mungu. Sikia, mitume waliposhuka baada ya kujazwa Roho, walishuka na nguvu. Biblia inasema walishuka na ujasiri. Kuna wakati tunakosa ujasiri tunapoona mambo hayaendi. Tunahitaji ile neema. Watumishi wa Mungu wako hapa, wametembea na Mungu kwa miaka mingi. Watumishi wa Mungu, sisi vijana tunahitaji kupokea vijiti. Kijana ulioko hapa, watumishi wa Mungu wanatamani watuachie vijiti tutembee na Roho kama walivyotembea naye Roho Mtakatifu miaka yao. Hatuhitaji tena kutembea kwenye viwango vya kuja ibada kushangaa. Tunatamani kutembea kwenye viwango vya kuja ibadani na kupokea.
Naomba ukimya, naomba ukimya, naomba ukimya mbele za Bwana. Kwa miaka mingi sana nilitamani kupata fursa kama hii ya kuwepo katika uwepo halisi wa Mungu. Na adui shetani alichokifanya nyakati za leo ni kufunga macho na masikio ya watu wengi sana wasijue kwamba wakati huu yeye mwenyewe yupo au hayupo. Nilipoingia kwenye nyumba hii nilisikia uwepo ambao ni wa ajabu ambao sijawahi kusikia, na wala sikutarajia kama ningepata nafasi ya kuzungumza.
Na Mungu anapozungumza kwamba saa hii ni saa ambayo vijana natamani kupeleka sauti yako mbele za Mungu kwamba Mungu natamani kutembea na wewe. Vijana wengi wametembea wakiwa peke yao, ndio sababu adui shetani ameua maono. Ameua maono. Mungu, ninajua kwamba uko hapa. Upo. Upo. Tunatamani kutembea na wewe Bwana. Tunatamani kutembea na wewe katika safari tulionayo. Vijana hawa Bwana, wengine umewajua tangu misingi, wengine unawafahamu, umewaita kuwa akina nani. Wala hatuna maneno mazuri ambayo tunaweza tukaomba mbele zako Bwana. Tunaomba kutembea na wewe. Wako wapi vijana Kibaha ambao wamebeba bendera ya ushindi na ushuhuda mbele zako? Oh. Wako wapi vijana ndani ya mkoa wetu ambao wamesimama katika mlima, wamebeba bendera ya ushindi wako Bwana? Ni hawa, ni hawa, ni hawa. Shama, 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 shama. Shama, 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 shama. Wavike nguvu zako Bwana, wavike uweza wako Mfalme, wavike nguvu zako wayatimize mapenzi yako, wavike mamlaka yako, watimize mpango wako ulionao nyakati hizi tulizo nazo, Mfalme wa wafalme. Kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, natamka kwa jina la Yesu Kristo, saa hii pokea nguvu ya kuvuka na kutembea na Bwana Yesu. Nasema pokea nguvu ya kutembea na Bwana Yesu. Pokea nguvu ya kutembea na Bwana Yesu. Pokea nguvu ya kutembea na Bwana. Pokea nguvu ya kwenda mbali na Bwana. Pokea nguvu ya kwenda mbali na Jehova. Pokea nguvu ya kutembea mbali na Bwana. Pokea nguvu ya Alfa na Omega ndani yako. Pokea nguvu ya mfalme wa wafalme, yeye aliyekuita, yeye ambaye anakujua tangu tumboni. Pokea nguvu zake uyatimize makusudi makubwa ambayo Mungu amekusudia uyafanye katika ulimwengu huu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunapohitimisha maombi haya, ndani ya moyo wako sema maneno haya, mwambie Mungu, nataka kuvuka na wewe. Nataka kuvuka na wewe. Mwambie Mungu, nataka kuvuka na wewe. Nataka kuvuka na wewe. Nataka kuvuka na wewe. Nataka kuvuka na wewe. Nataka kuvuka na wewe Bwana. Nataka kuvuka na wewe. Vikwazo ni vingi, majaribu ni mengi Bwana. Nataka kwenda na wewe. Yes. Nisaidie kuimba wimbo huu pamoja na wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Inua sauti yako pamoja na wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu Mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Oh, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wa kuabudiwa. Peleka sauti yako mbele za Bwana. Yeye peke yake, yeye peke yake. Mungu, oh, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Wewe Bwana.
Endelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Endelea kukaa kwenye hali ya utulivu. Endelea kukaa kwenye hali ya utulivu. Iko nguvu katikati yako. Roho Mtakatifu anagusa kila mmoja. Anagusa, anatembea, anatembea. Anagusa, anagusa maisha yako.
Haleluya.
Anagusa maisha yako.
Wakati tunaendelea katika uwepo huu, Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Anapounganisha mambo, matokeo yake makubwa ni utukufu wake kudhihirika, si tu hapa, hata katika mataifa. Vijana wa Kibaha, Pwani, tunahitaji kumtumikia Mungu kwa nguvu ya umoja. Wakati mwingine nimehudhuria ibada mbalimbali, zinakuwa ni ibada za maonyesho, ibada za maonyesho, ibada za maonyesho. Sisi tunaimba vizuri, wale wanapiga vizuri, hao wanafanya vile. Lakini hebu twende tukaombe mbele za Mungu. Mungu atupe neema ya kutumika kwa umoja katika mkoa wetu huu wa Pwani. Mungu atupe neema ya kutumika kwa umoja. Wako vijana ni marafiki zetu, hawajamjua Kristo. Kama sisi hatuna umoja, wanawezaje kumpokea Kristo Yesu? Mwambie Mungu tunahitaji roho ya umoja. Baba Mungu mwenye nguvu, unastahili heshima zote. Tunakuja mbele zako vijana ambao Mungu umesema nawaandikia vijana kwa sababu najua mnazo nguvu za kumshinda adui. Tunaomba roho ya umoja. Tunaomba roho ya umoja kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Roho yako Mtakatifu awe ndani yetu, atuwezeshe kuyafanya mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo. Tunasimama kinyume na roho za kiburi, majivuno, ubinafsi kwa jina la Yesu Kristo. Achilia roho wako mwema, roho ya umoja ndani ya vijana kwa jina la Yesu Kristo, si tu ndani ya Remnant, hata nje ya Remnant. Mungu, tupe neema ya kutumika kwa umoja ili tukuletee matunda katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema nami maneno haya, sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, nipe nguvu ya umoja, niwe na uwezo wa kushirikiana na vijana wenzangu katika kukuzalia matunda kwa jina la Yesu. Leo hii Bwana, ninakubali kuanza na wewe, ninakubali kuanza na wewe kushiriki katika umoja wa kukutumikia wewe na kulitangaza jina lako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unibariki na uniwezeshe kuyatenda haya katika jina la Yesu nimeomba. Sema amen. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wa kuabudiwa, Wastahili heshima zote. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, ewe Bwana.
Inua huduma ya PMC Bwana, wainue, wainue mfalme wa
Unaweza kuinua sauti yako.
wainue Bwana, wainue.
Tayari, niko tayari,
Kwa jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, matendo yako makuu
unitumie kama upendavyo.
Niko tayari, niko tayari, unitumie kama upendavyo. Niko tayari, niko tayari, unitumie kama upendavyo.
Mapenzi yako yashuke, mapenzi yako yaje, unitumie kama upendavyo. Mapenzi yako yashuke, mapenzi yako yaje, unitumie kama upendavyo.
Thank you, Jesus. Pale pale tulipo, unaweza kumshangilia Yesu kwa makofi yako machache. So, my brother Black Mzungu, Yesu akubariki sana. Yesu akubariki sana. Nataka niseme neno moja muhimu tena. Neema sio kitu kidogo kama tunavyokifikiria, kwa sababu qualifications tunaweza tukakosa. Ili upate kitu fulani unaweza ukahitajika baadhi ya mambo, halafu ikatokea kwamba yale mambo hauna. Neema ni kwa ajili ya hiyo. Naweza nikawa sina vigezo vya kupata vitu fulani, lakini kwa hiyo neema, neema ina hivyo vigezo tayari.
Yes.
Grace, jamani, neema. I've been learning about neema kuanzia mchana. Neema. Na nataka nikuombee neema. Shetani alipotaka wewe kukunyima baadhi ya vitu, alihakikisha unakosa sifa ya kuvipata. Lakini Kristo ameleta neema ili kutustahilisha tuvipate. Ndiyo tafsiri ya neema. Naweza nikawa sina shule inayonifanya nipate aina fulani ya heshima, lakini neema inanifanya napata hiyo heshima kwa jina la Yesu. Haihitaji tena qualification za kibinadamu ili upate ile heshima unayoiota. Unahitaji kumwambia Yesu, kwa neema yako nitapata.
Nini nataka kuua ndani ya watu? Nataka nikuulie kwamba jitihada zako ndio zitakupa heshima fulani. No, sir. No. Grace, neema itakupatia. Najua hauna vigezo na ndio maana haujaomba kazi mahali fulani. But I'm telling you, neema ina hivyo vigezo vyote vinavyohitajika.
Hallelujah.
Nilikuwa nikiwapa ushuhuda watu mahali leo mchana wakati nimeenda kwenye ibada yao, nikawaambia nilipotazama shule yangu na aina ya heshima ninayotaka, nikagundua shule yangu haisadifu aina ya heshima ninayotaka. Fedha nilizo nazo hazitoshi kunipa heshima ninayotaka. Watu nilionao kwenye familia yangu hawatoshi kunipa heshima ninayotaka. Kila kitu kimefeli. Nikakumbuka Yesu Kristo anayo neema inayofanya watu wasiostahili wanaonekana kustahili.
Yeah.
Unaweza ukafikiri itakuhitaji kujua kuimba sana ili upate nafasi.
No.
Inakurequire neema. Na Petro anasema tukue katika neema.
Neema.
Neema nayo inakuaga, ina kiwango. Ndio maana Mary anaambiwa, ewe Mariamu uliyejaa neema.
Neema.
Neema yake ilikuwa imejaa, haiko nusu. Maana yake neema kuna viwango, kuna inajaa pia. Nataka nikuombee enlargement of your grace. Neema yako ikubwike.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Neema yako iwe kubwa tena.
Hallelujah.
Kwa yale mambo ambayo ulikuwa unahisi hauwezi kuyapata.
Hallelujah.
I'm telling you, neema inaweza kukupatia. Wakati nimekuja leo, it's not, sio tabia yangu, mimi sio tabia yangu kuingilia ratiba za watu kabisa. But my friend is there. Nilikwambiaje kaka? Hawa watu wamefanya nini? Hawa watu hapa ndani kuna nguvu ya Mungu. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu nimekuta watu wameanza ibada, nimevamia mpaka madhabahuni bila kujielewa.
Yes, yes, yes. Yes, yes.
Baba amepanda, kulikuwa na nguvu isiyo ya kawaida. Ndio maana nikawaambia watu, hakikisheni hamshangai nguvu ikishuka, connect. I want to pray. Nataka haya maombi tuombe. Hii jamani, kibinadamu haya mambo yameshashindikana.
Mm.
Hayo mambo unayoyataka huwezi kuqualify kuyapata kikawaida. Huna hiyo hela ya kupata hiyo unayotaka. Huna hizo. Hakuna shule utasoma ya kutosha ya kukupatia hiyo heshima. Sisi tumepewa neema. Nataka ndio tuziombee hizo neema. Hiyo neema ambayo Mungu alikupatia ikustahilishe. Ngoja nikwambie, kuna protocol ziliwekwa ili mtu aingie kwa mfalme, lakini Esther alijua neema alionayo. Alijua kabisa mimi nitaingia na hakuna kitu atauliza.
Yeah.
Yaani kila kilichowekwa, oh my goodness.
Hallelujah.
Hakutakuwa counted tena mambo kwamba huna hiki, huna kile, kibali kiko wapi, shule yako iko wapi, nini kiko wapi. Hawatauliza, lakini heshima nitakayoipata itakuwa sawa. Sasa hapa naongea na watu ambao wamechagua kuwa majasusi, kwamba elimu yangu haitoshi, najua kiwango changu cha kuimba hakitoshi, ninajua, lakini ninachojua Yesu Kristo unaweza kunipatia hiyo heshima kwa neema tu utakayoniachilia.
Hallelujah. I glorify.
Ni kweli imeandikwa ni lazima upande, ni lazima uwe na shamba ndio unakula, si ndio? Lakini kuna mahali Yesu akachepuka kidogo akawaambia, acheni kuzingua, angalia ndege wa angani. Umewahi kuona kuna mahali wana shamba? Umewahi kuona mahali wanafanya kitu fulani? What happens? Grace is there. But sisi hatujui neno neema kwenye upana wake. Leo nataka nikwambie, hakuna tena kujiuliza itawezekanaje hilo jambo. Neema ya Kristo itafanya.
Amen.
Inua tu mikono yako, inuka pale ulipo na uinue mikono yako juu.
Glory to Jesus.
Yesu, tunataka I really, mimi nafikiri mnisamehe sana. Nimefundishwa kumtii sana Roho Mtakatifu. Tunaweza tukaonekana kama tume break protocol ya kawaida na ratiba. But the Holy Spirit is here. Na ana plan kufanya vitu vikubwa na watu wakubwa hapa.
Amen.
Kuna watu wako hapa sifa wamekosa, wamekatia tamaa maono yao kwa sababu sifa zao hazitoshi.
Yes.
Haya ni maombi ya kukufanya utoshe bila kutosha. Unatoshea tu.
Osha kwa jina la Yesu. Sogea huku mbele bado. Sogea tu mbele. Inaweza ukahisi kama tunakuonea kweli kweli, tunakusumbua, lakini usiku wa leo hautausahau kwenye maisha yako. Usiku wa leo hautausahau kwenye maisha yako. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana. Nimefanyika kuwa mwana. Ni kwa neema ujue. Na nimehesabiwa haki. Ni kwa neema ujue. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Jamani, ni neema ya ukombozi. Ni neema sikustahili. Ni neema, ni neema.
Nimefanyika kuwa mwana, mimi nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana, mimi nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana. Oh, oh, oh. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Ni neema ya Baba, ni neema, sikustahili mimi, ni neema. Oh, salalaba, yes, salalaba, ye. Ni neema, ni neema, hatukustahili. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana, nimelipiwa madeni yote mimi. Oh, nimefanyika kuwa mwana wa Mungu. Olosa, na nimehesabiwa haki. Oh, oh, nimefanyika kuwa mwana. E Baba, e Baba, na nimehesabiwa haki. Oh, oh, nimefanyika kuwa mwana. Oh, lo, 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 saya mama, nimefanyika kuwa mwana. Mimi nimehesabiwa haki. Oh, nimefanyika kuwa mwana. Oh, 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 nimefanyika kuwa mwana.
Mwana. He Baba, he Baba, he Baba, ni neema ya mkombozi Yesu, ni neema. Hatukustahili Tanzania, ni neema Baba, oh, ya mkombozi, ni neema. Hatukustahili Leminati. Oh, nimehesabiwa na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana, yeah, na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana, mwana wa Mungu, na nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Yeah. Listen, listen. Oh. Na kuabudu
Oh, rokorobo sekerere.
wetu Bwana, na kuabudu
Rokororobo sakaraba sekerere. Touching the Holy Spirit.
wetu Bwana, uketie enzini pako,
Touching the Holy Touching Touching the Holy Spirit. Kila achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake.
uketie enzini pako, na kuabudu mimi Baba,
Out! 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 Out!
wewe Bwana,
Out! Out! Out!
na kuabudu wewe Bwana. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana kwa neema yake.
Kila vifungo. Achia maisha yake. Achia maisha yake.
Uketie, uketie enzini pako Bwana.
Out! Out!
Oh, uketie, uketie pako,
Rikorobo shekerebo. Sokorobo. Sokorobo shekerebo.
na kuabudu, na kuabudu Yesu.
Sokoriaba shekerebo. Sokorobo.
Hainderere siaraba siarere.
Rokobo shekerebo. Rokobo shekerebo.
Na kuabudu wewe, wewe tu Bwana. Yeah. Uketie, uketie enzini pako, enzini pako Bwana. Oh, uketie enzini pako, yeah, pako.
Yes, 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 yes.
Uketie enzini pako, mfalme wa wafalme.
Rotochokorobo. Yes, Lord, you touching the Holy Spirit.
Yeah.
Oh.
Uketie enzini pako, Alfa na Omega. Haye. Uketie enzini pako. Yeah. Mimi nimefanyika kuwa mwana, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Oh, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Oh, nimefanyika kuwa mwana, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Oh, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, nimefanyika kuwa mwana. Oh, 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 oh. Na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Oh, nimefanyika kuwa mwana mimi. Sio yatima tena. Mimi sio yatima tena.
Nimefanyika kuwa mwana. Mimi sio yatima tena, mimi sio yatima tena. Oh, nimefanyika kuwa mwana. Nimefanyika kuwa mwana wa Mungu.
Out.
Nimefanyika kuwa mwana.
Out. Out.
Mwana wa Mungu.
Out.
Nimehesabiwa haki.
Out. Touch.
Viti havifai tena,
Touch. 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 Touch.
tunainama mbele zako.
Touch. Touch.
Wanajivua taji zetu, tunaziweka mbele zako. Takatifu, mtakatifu, ndiwe Bwana wa majeshi. Viti havifai tena, viti havifai tena. Tunainama, tunainama mbele zako, tunazivua, tunazivua taji zetu, tunaziweka, tunaziweka mbele zako.
Yes.
Hizo ni heshima zetu Bwana, hizo ni heshima zetu, tunazileta mbele zako.
Touch it. Touch it. Touch. Holy Spirit. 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 Holy Holy
Viti havifai tena Bwana, viti havifai tena.
Holy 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 Holy
Hatuwezi kukaa, hatuwezi kukaa. Tunainama mbele zako, tunazivua taji zetu,
Holy Holy Spirit. Holy Holy Spirit. Touch. Touch the Holy Spirit. Touch.
tunaziweka mbele zako Bwana.
Touch.